Aliyekuwa katibu katika baraza la mawaziri katika kaunti ya Bungoma ametozwa faini ya shilingi 800,000 au afungwe jela miaka 4 baada ya kupatikana na hatia ya ubadhirifu wa pesa za umma. John Matsanza ambaye alikuwa akihudumu kama kaimu mhasibu mkuu wa kaunti ya Bungoma alishtakiwa kwa makosa mawili ya kukataa kimakusudi kufuata sheria za ununuzi wa bidhaa na kuisababisha serikali ya kaunti hasara ya kutumia pesa nyingi kupita kiasi katika ununuzi wa toroli au wheelbarrow. Washtakiwa wengine 6 wametozwa faini ya shilingi 600,000 au kifungo cha miaka 3 jela. Maafisa hao walipatikana na hatia ya kununua toroli 6 zilizodaiwa kuwa na uwezo wa kustahimili kemikali zinazosababisha saratani maarufu kama carcinogenic kwa gharama ya shilingi 100,000 kwa toroli moja, na hivyo kusababisha kaunti hiyo ya Bungoma kupata hasara ya shilingi 983,880.
Services be fair, transparent, equitable, and an evaluation be first undertaken, and only after. From the facts set out by PW 6 to 9, after the extra adjustments are factored in to arrive at a figure of approximately 6,000. Considering the foregoing, I'm satisfied that the prosecution has established culpability of the second to the eighth accused person in relation to count 4 to 6, to 5, count 4 and 5. In conclusion, I do find that the prosecution, with regards to the first accused, has established its case against him on both count 1 and 2 of willful failure to comply with the law relating to the management of funds and the incurring of expenditures contrary to section 45, subsection 2B.
Katika